Diamond anataka muziki wa ushindani. Umeshaelewa?
Mm.
Na Diamond ameonja mafanikio, yani huu muziki wa sasa hivi anayaona mafanikio na faida ya huo muziki wa kimataifa.
Okay.
Umeshaelewa? Kwa sababu kashaenda kufanya huko, unaona apanda kwenye majukwaa makubwa na nini. So msanii kishaonja hizo sehemu, obviously lazima atakuwa anatamani kufanya zaidi. Sasa na leo ushike milioni 1. Ushike milioni 1, ukasema da, mimi nataka leo nishike milioni 10.
Mm.
Ukishika milioni 10, utataka ushike milioni 20.
Mm.
Yaani ndio ilivyo kwenye masuala la mafanikio.
For sure.
So unavyomuona Diamond still bado ana njaa, anahitaji kupambana yeye unavyomuona.
Mm.
Ndio maana nakwambia msanii anataka nini?
Mm.
Sometimes unaweza kutoa mazungumzo lakini msanii hataki.
Okay.
Lakini muangalia Diamond kabisa hawezi kutoa nyimbo mbili, nyimbo ya tatu. Nyimbo mbili za Bongo Flava za ndani local. Nyimbo ya tatu ya nne akavumilia. Lazima kuna kitu atakifanya tu. Utaona atawatafuta kina vocalist, atawatafuta si wasanii gani, akina Ciara, akina Jason Derulo.
Okay. Mm.
Unaona kabisa msanii anapambana, kuna sehemu anapataka kufika.
For sure.
Umeshanielewa vizuri. So tunapozungumza na yeye ndo anataka tumrate kule. Ndio maana waga Diamond ni rahisi sana kumelezea mambo ya kimataifa kwa sababu yeye anataka. Umeshanielewa vizuri?
Yeah.
Anataka. So hata unapomzungumzia Diamond anapotoa kazi, sisi tunamrate pale anapotaka yeye.
Mm. For sure.
Umeshanielewa? So unamuona msanii upambanaji wake, collab anazozifanya, matukio anayofanya, anafanya media tour, anahudhuria kwenye Paris Fashion Week, anafanya nini, unamwona da, huyu jamaa kuna sehemu anakitaka mbali zaidi ya hiki ambacho alichonacho.
Yeah. Mm.
So Diamond kiukweli hiyo ndio sehemu ambayo kawazidi wasanii wengi.
Okay. Okay.
Sababu pia kuwekeza kwenye muziki kunahitaji sacrifice kaka.
Mm. 100%.
Umeshanielewa vizuri? Wimbo mmoja msanii ambao anaweka karibia dola 300,000 laki ngapi?
Yani,
Hiyo hela itaingiaje? So umeshanielewa?
yeah.
So pia nahitaji kwanza nitoe nipate hasara, lakini baada ya muda nipate faida.
Mm. Yeah.
Je, wangapi wanakuwa na huo moyo wa kujitoa mwanga kwamba naweza nikaweka dola 300,000 karibia milioni 700 800 alafu sipati chochote, ila baada ya muda nianze kuona mafanikio.
Say.
Wewe kwa mfano nikuulize swali moja.
Mm.
Diamond yuko kwenye muziki more than 15 years kaka. More than zaidi ya miaka 15.
For sure.
Lakini kuulize swali, Diamond kuweza kujitoa hivi kimataifa kaanza lini?
Mm.
Yaani ukiangalia kaanza juzi juzi tu, miaka kama mitatu, minne, mitano, si ndio?
Just use, yeah. Mm.
Haijazidi mitano. Miaka mingine hakuwepo. So umeshaelewa vizuri.
Mm.
So sometimes kaka vinahitaji moyo, vinahitaji kujitoa, na sasa unajitoa sehemu ambapo unajua nikigusa sehemu fulani lazima tuone matunda yake na marejesho yake.
Okay. Okay.
Umeshaelewa? So Diamond amefika sehemu ambayo alikuwa anaitaka kwa sababu anaweza kwenda kufanya show nje. Anaweza kufanya show collab na kina Ciara ambayo itauzwa kwenye digital platform akapata hela. Atapata ma endorsement. Umeshaelewa vizuri?
Mm.
So yeye at least anaweza akajitoa mwanga kwa sababu faida yake ameiona.
Okay. Na so far hii ngoma yake mpya Sasampa unaiona wapi? Unaona kwenye zile level za Komasava?
100%. 100%. Ni promo tu.
Okay.
Kwa sababu hii nyimbo yani kwanza sound yake ni kali.
Mm.
Ni rahisi hata kushikika.
Yeah.
Pili, kashirikisha wasanii ambao ni international.
Yeah.
Vocalist ni international artist kaka.
For sure.
Umeshaelewa vizuri?
Mm-hmm.
Azungumze vizuri labda na vocalist wa ifanyiwe promo vizuri South Africa. Kwa sababu wao wakifanya promo kwa ukubwa wao, ngoma inafika mbali sana.
Mm.
Challenge, this challenge hii ifanyiwe vizuri.
Mm.
Kawekeza kwenye mambo so, kwa sababu nyimbo kufanya vizuri kimataifa, mimi huwa nawaambia kitu moja. Inahitaji vitu vitatu au vinne.
Mm.
Cha kwanza, uandishi, lugha ya biashara. Ili wimbo uweze kufanya vizuri kimataifa, lazima msanii atumie lugha ya biashara ambayo ni Kiingereza.
Mm. Biashara.
Sasa kama wewe utumie Kiingereza, unatakiwa kuhakikisha vitu viwili unavyo.
Mm.
Umeshaelewa? Na ndio kitu ambacho Diamond amewin.
Mm.
Diamond anajua sasa nyimbo zangu mimi siimbi Kiingereza. Kwa ili niweze kuwakamata watu, tatua melody kali, alafu natengeneza dance challenge kali.
Yeah. Mm. Okay.
Melody kali itawavutia watu. Kwa mfano leo niki wewe, kuna wimbo unaitwa Despacito, wameimba Kispanish.
Mm. Mm. Yeah.
Wewe unajua wanaimba nini pale?
Hapana kwa kweli.
Kilichokuvutia ni nini?
Ile melody.
Melody, kwa sababu hata style ya kucheza ya kawaida tu.
Yeah.
Kwa kinachonivutia mimi kwenye wimbo ni just melody. Melody inavutia, melody kali.
Mm.
Kwa mfano wimbo wa nyimbo za Ne-Yo kwa mfano.
Mm.
Especially leo nyimbo za Ne-Yo anaimba zaidi zinavutia melody.
Mm. Mm. Yeah.
Mtu kama Chris anawateka watu kwa kucheza. Ndio Diamond kwa mfano unavyowini.
Melody.
Diamond anakuchapia melody kali.
Mm.
Komasava.
Yeah.
Ushanielewa? Halafu ana create dance challenge.
For sure.
Anajua kuna watu watavutiwa na melody.
Mm.
Asilimia kubwa ma influencers, ma TikTokers, ma dancers, nikiwatengenezea dance challenge kali watafanya challenge ya wimbo wangu.
Mm. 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 For sure.
Though itakuwa imenisaidia mimi kwenye nini? Kwenye promotion.
From yeah.
Kwa na create dance challenge kali alafu inisaidie mimi. Kwa mfano, nakupa mfano wimbo wa nani juzi. Angalia jamaa alivyo na akili. Ndio maana waga namsifu pale.
Yeah.
Angalia challenge aliyoitengeneza.
Ya macouples.
Yeah.
Yaani wimbo wa kawaida tu, lakini kabuni kasema hii wimbo utaendaje?
Kwa kawaida.
Watu watafurahiaje wimbo wangu? Na buni challenge ambayo itavutia. Kwa kaitengeneza kwa ajili ya couples. Mastaa wakaingia mkumbo bila kujua kwamba mwamba anataka promo ya wimbo.
Promotion. Yeah.
Umeshaelewa? Kila star anafanya watu wanafurahi. Lakini mnavyofurahia mnamsaidia kwenye nini? Kwenye promotion ya wimbo. Kwa mfano jana nimeona habari Ciara na wimbo wa Diamond wa Low, yule dada anaitwa Kita kutoka Marekani, dancer, ameshinda dola 10,000 kwa sababu ya dance ambayo hiyo dance challenge imetangazwa worldwide.
Yeah. Challenge. Yeah.
Ila ameshinda huyo.
Mmoja.
Ina maana dunia nzima madensa wamefanya challenge ya Low ila hawajafaidika.
Ngoma imeondoka.
Ila mtu mmoja kashinda.
Kafa.
Ila wale wengine waliofanya imekuwaje?
Yeah. Promo hawajapata promotion.
Hawajapata hela ila wamemsaidia Ciara kwenye nini? Promotion. So unapowaza, ndio maana Diamond anapozidi pale, anajua kabisa mimi siimbi Kiingereza. Sababu kwa mfano wimbo kama Me Too wa Abby Chams umefanya nje kwa sababu ya Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Single Again ya Harmonize, melody na lugha inaeleweka, lugha ya biashara.
Na lugha. For sure.
So kama huimbi lugha ya biashara, hakikisha kuna vitu na viwini. Melody, unatengeneza dance challenge, wimbo uchezeke. TikTok watu wanacheza hawajui hata unaimba nini kaka.
Yeah, for sure.
Kwani ya mapiano sisi tunajua lugha yake? Bado tunacheza mapiano.
Hapana.
Melody na dance challenge. Umeshaelewa vizuri, wa South Africa wanatuwini sisi kwa sababu wanabuni dance challenge kali. Lugha wanajua, dunia haijui lugha yetu Kizulu. Sasa sisi tuwawini wapi?
Yeah.
Melody kali, dance challenge. Kwa sababu dunia nzima watacheza. So Diamond anapowini anajua mimi siimbi Kiingereza. Mashabiki wa Kiswahili wataimba, wale wazungu ambao hawajui Kiswahili wafanye nini? Wafanye challenge.
Wao watacheza.
Watacheza. So hapo mfano wimbo huu wa Sasampa, melody kali, unachezeka. Maudhui uandishi vya kawaida. Umeshaelewa? Maudhui ya kawaida. Toa Sasampa sio nini, toa hela. Sasa wewe hujui Kiingereza maana yake huwezi kuelewa, si ndio? Wewe unajua Kiswahili unaelewa, jamaa anamaanisha tuhonge, tuwape wanawake hela. Lakini mtu ambaye hajui lugha atapenda ile style ya Diamond anapoonyesha anacheza dance challenge. Alafu pia huyu wimbo faida nyingine kwenye lugha ya biashara, vocalist ni wana South Africa wameimba Kiingereza. So faida yake nyingine utasikilizwa kwa watu wanaoimba Kiingereza au wanaojua Kiingereza, vipande vya kina vocalist vitasikilizwa zaidi. Kwa Diamond watu watafanya challenge za kucheza.
For sure. Okay.
Simple.
Okay.
Wimbo umeenda hujaenda?
Umeenda.
Hey, kwa mtu anabuni tu kitu ambacho kitawafanya watu wawe attention, wawe busy kufuatilia vitu vyake brother. Angalia Komasava bro. Komasa watu salamu tu hivi mpaka wachezaji wa mpira. Kwa mfano wimbo nyingine kuja kwenye upande wa melody na sele ya kucheza, Tetema. Tetema Rayvanny nikaimba Kiswahili na Diamond.
Yeah, Tetema.
Lakini kilichovutia pale ni melody, sele ya kucheza.
Yeah. Melody, style.
Wimbo kama Commando wa Mavokali, mapopo popo, melody yake ilivutia watu.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Melody ikavutia watu. Kwa ukiwa msanii unafanya muziki wa biashara au unafanya biashara ya muziki, huu muziki ambao ni unataka kuingia kwenye ushindani duniani, lazima kuna vitu vitatu au vinne umaster.
Okay.
Uhakikishe unatoa melody kali, alafu kwenye maudhui umeimba lugha ya biashara ambayo ni Kiingereza. Kama melody Harmonize aliyofanya kwenye Single Again. Melody kali kaimba Kiingereza, ngoma ikaenda.
Okay.
Wala hauna dance challenge kali. Kama huwezi hutaki kutumia lugha ya biashara, hakikisha melody yako inakuwa kali, halafu unabuni dance challenge kali, then unawekeza kwenye promo. Simple yani.
Okay.
Kwa muziki una njia kama hesabu, kama formula. Yaani unajua sehemu gani nikipita hapa natoboa. Natoa ngoma kali, nabuni challenge kali, nawekeza.
Okay. Sawa, ningependa umezungumzia lugha ya biashara, umezungumzia challenges za kucheza na vitu kama hivyo. Nikurudishe nyuma kidogo kwa Alikiba na wimbo wake wa Sela. Kuna lugha ya biashara, unaona kuna challenges labda zitaweka ambazo
Mimi sijasema, kwanza sijasema wimbo wa Alikiba sio wimbo wa kimataifa au ni wimbo wa kimataifa. Mimi nimekwambia tu. Ndio maana nimekwambia Alikiba ni kama mtu ambaye hataki ushindani ule wa international, sio international, ushindani ule wa Western na Europe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Western maana yake Marekani na Europe.
Yeah.
Ushaelewa? Lakini ukinitajia mimi international, Kenya hapa, wimbo unasikilizwa Kenya tayari ni kimataifa.
Okay.
Burundi wapi? So maana yake ukija Alikiba kaimba wimbo kwa Kiswahili. Kwa obviously katika vigezo ambavyo mimi nimevitaja, kwa sababu hauna dance challenge na nini. Kwa wimbo utasikilizwa, wimbo wa Alikiba utasikilizwa na watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Na uzuri wake Afrika, Kiswahili ndio most spoken language kaka.
Okay. For sure.
Umeshaelewa vizuri?
Kiswahili ndio lugha inayozungumzwa zaidi. Inazungumzwa na karibia watu sijui mamilioni kwa mamilioni. Umeshaelewa vizuri?
Yeah.
Karibia milioni 2 kama sikosei. 2 million. Yeah.
Okay.
No.
Ni zaidi.
No, zaidi.
Ni zaidi ya hiyo.
Watu si kama ngapi ambao mostly spoken language ni Kiswahili. Kwenye swala la 2 million hapo sina takwimu vizuri.
Yeah, yes.
Ila mimi ninachojua ni kwamba Kiswahili kwa Afrika ndio most spoken language.
Yeah, for sure.
So maana yake ni kwamba wimbo kama umeimba, ndio maana Alikiba anaenda kufanya show Komoro, wapi, umeshaelewa?
Komoro, yeah.
Sudani hizi wapi hizi wanaenda kufanya kwa sababu gani? Kule kuna watu wanazungumza Kiswahili. Kwa wimbo wake utauza kwenye mataifa ambayo wanazungumza Kiswahili.
Okay.
Yeah.